Bila shaka mtazamaji, ni mkutano ama kongamano la kibiashara ambalo linafanywa na muungano wa Kenya Kwanza ukiongozwa na Naibu Rais William Ruto, na bila shaka ni mikutano ambayo imekuwa ikiendelea kote nchini katika sehemu mbalimbali za taifa. Tutakuwa tunarejea kule hapo baadaye muda si mrefu, lakini kwa sasa ni kwamba aliyekuwa gavana Nairobi Mike Mbuvi Sonko amesema atawasilisha kesi katika mahakama kuu kupinga hatua ya jopo la tume ya IEBC la kutafuta ama la kutatua migogoro ya kisiasa kumzuia kuwania ugavana wa kaunti ya Mombasa.
Na Sonko amesema hayo baada ya jopo hilo kushikilia uamuzi wa awali wa IEBC kumzuia Sonko kuwania ugavana wa Mombasa kutokana na misingi ya kwamba alitemwa nje kama gavana wa Nairobi kwa utovu wa maadili. Tupate taarifa hiyo.
Katika kikao chake cha mwisho jana usiku cha kusikiza kesi za wanasiasa kuhusu mchakato wa uteuzi, jopo la usuluhishi wa kesi za uchaguzi lilishikilia msimamo wa IEBC kumzuia Mike Sonko kuwania ugavana wa Mombasa.
The respondent had the duty to ensure that she protected the sovereignty of the people, since that is what elections are about.
Jopo hilo limeshikilia msimamo kwamba kwa mujibu wa sura ya 6 ya katiba kuhusu maadili ya uongozi, Sonko hajahitimu kuwania nafasi ya ugavana. Aidha, walisisitiza kwamba hakuna amri ya mahakama iliyotolewa kuirai na kuishinikiza IEBC kumuidhinisha. Vilevile jopo hilo limesema kupitia kwa chapisho la gazeti rasmi la serikali la tarehe 18 mwezi Disemba mwaka 2020, Sonko alizuiwa kushikilia nafasi yoyote ya uongozi kwa umma baada ya kubanduliwa madarakani na Seneti.
Mr. Walter?
Kuhusu suala la digrii ya Sonko, jopo hilo limesema Sonko aliwasilisha karatasi zake kwa kuchelewa baada ya tarehe iliyowekwa kisheria. Mshike mshike ulishuhudiwa katika kikao cha kutoa uamuzi huo, huku mawakili wa Sonko wakihitaji kupata nakala ya uamuzi huo, ilhali jopo hilo lilisisitiza kuwa lilihitaji muda zaidi.
Dr. Khaminwa, we have said, okay. Okay, Dr. Khaminwa, I'm sorry.
Because we know it says that Wiper be given an opportunity to present another candidate. Just give us a judgment, we go and deal with it. We don't waste time.
Hata hivyo, mawakili wa Sonko wameahidi kuwasilisha kesi mahakamani leo kupinga uamuzi huo wa jopo la kutatua mizozo ya siasa la IEBC. Mawakili upande wa chama cha Wiper pia wamesema watafanya kila wawezalo kuhakikisha kwamba Sonko yuko debeni kuwania ugavana wa Mombasa. Nicholas Wambua, NTV.